Nitashindwa. Hawakujua nina wewe, walijua nitashindwa.
Hawakujua upande wangu, wewe ni Jehova Rafa, Mungu aniponyaye. Wewe ni Jehova Jireh, Mungu anipaye. I love you for who you are to me. I love you for what you've done for me. Adonai, you are the Most High God. Adonai,
Forever you will reign.
Adonai, forever you will reign.
Oh, oh, oh.
Nitoke kwako niende wapi? Mapenzi yako yanizidia vitu vyote ninavyoona humu ulimwenguni. Umenichora viganjani mwa mikono yako kutaza Hey, hey.
Mawaza imekuwa kivuli changu, kuta zako
Kweli wewe daima zimenizunguka. Upendo wako wa namna gani? Mimi sielewi, sina maneno ya kutosha nisimulie uzuri wako, ila naimba nikisema nakupenda. Lord, I love you. Lord, I love you. I love you. I don't know. Hey, hey, hey.
You are the most
I don't know.
Forever you will reign.
I don't know.
Forever you will reign.
I love you for who you are to me. I love you for what you've done for me. Adonai, you are the Most High God. Adonai, I know who I am. Ha. Help me say, I know who I am. I know who God says I am. And it doesn't matter what people say I am, because I know who God says I am.
Do you ever feel
like quitting? And have you ever felt like you can't do it? Have people ever made you feel like you're not enough? Do you know what God says about you? Do you know what He says you are? He says you're the apple of my eye. I am one who created you. I have called you by name. You are my own. With me by your side. Hey, let's go.
More than a conqueror.
I know who I am. I know, I know.
Who God says I
It doesn't matter. It matter what people say I am. Who am I? I am an overcomer, more than a conqueror. Hey, hey.
More than a conqueror.
A peculiar person. Hey.
Peculiar
Oh, and I am
marked for greatness. Do you know who God says you are?
Yeah.
And have you ever felt like you wanna quit because of what people talk and say about you? Join me today and make this declaration
that I know who I am in Christ Jesus.
And I'm not gonna let what people say about me define me, for that is not who I am.
Listen.
Who God says I am.
Don't look at your today and think that's your forever. God says better days are coming.
Better plans for you. Hear not what people say about you. Give no ear to whatever they say. For that is not who you are. You are who God says you are. He says you're a chosen generation. You are a royal priesthood. You are a peculiar person. I raise the shine. I know. Let's go. I know who I am. I know who I am. I know. I know. It doesn't matter. Hey, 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 hey. Yeah. And who am I? I am an overcomer. I am more than a conqueror. I am a peculiar person. And I am marked for grace. I know who I am. I know. I know. It doesn't matter. Hey, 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 hey.
Yeah. Amazing zaidi. Inakuwa tamu sana na
Hey, say I am.
wow.
I am an overcomer. I am more than a conqueror. And I am a peculiar person. And I am marked for greatness. Thank you.
Wow. Thank you. Amazing zaidi, unapendeza dadangu aisee.
Thank you.
Aha, naomba uketi labda tupige hadithi kibao. Kuna watu ambao wamekutazama for the first time on TV wanashangaa who is this girl ambaye anawabariki, anawabless washikaji pale Kitale.
Thank you, thank you.
Labda utuambie Faith Blessing ni nani, ametokea wapi na sana alianza vipi?
Wow, thank you so much, Mcee Reagan. Naitwa Faith Anyango, those are my real names, but my artistic names, or rather my stage names, naitwa Faye Blessing. Faye Blessing is a lady from Busia County, specifically Funyula, and yeah, how I started this journey of singing, I knew kitambo sana kutoka nikiwa mdogo that I can sing, but sikuwahi anza hiyo time because I felt like it's not yet time. But in 2020, it's when I felt like, yeah, it's the right time. So I did my first song in 2021, March. Yeah.
Aha, ngoma hii inaitwaje labda?
Sifa za Moyo Wangu.
Kipi kilikuchochea ukaachia ngoma ya Sifa za Moyo Wangu? Labda inspiration imetoka wapi?
Wow. This is a real life story, like from story yangu mimi mwenyewe kutoka nikiwa mtoto mdogo.
Aha.
Hii wimbo, actually it's an inspirational song. Ina talk about how people walikuwa wanadhani, oh, Faye Anyango hawezi kuwa something because wanaangalia ile background unatoka. And I was like, God, ha, mimi I know I'm marked for greatness. So hiyo song imetokana na life yangu kabisa kabisa kabisa, from nothing to something. That's why nilisema, God, for everything you've done to me, acha sifa za moyo wangu zikakurudie wewe.
Wow, amina. Labda nikuulize hivi, una sauti nzuri, una uandishi mzuri, labda kuna mtu ambaye anakutungia mashairi ama kuna mtu ambaye anacheza sing behind kwenye nyimbo zako? Juu unapokuangalia we ni zaidi, yani unapoimba na kuna we ni zaidi ya Mercy Masika.
Wow.
Labda kuna mtu anakuchochea, kuna mtu ambaye anakuandikia nyimbo zako.
Actually, mimi ni mwandishi wa nyimbo zangu mimi mwenyewe. Naandika nyimbo zangu mwenyewe na nazirekodi mwenyewe. Yeah, sina mtu mwenye aniandikia nyimbo, naziandika mimi mwenyewe.
Aha.
Yeah.
Labda kama mtu wa kike, changamoto ambazo ushaikumbana nazo, the worst ever challenge ambayo ushameet katika industry kama mtu wa kike.
Yeah, actually I remember when I went kurecord wimbo, I record my songs in Kisumu.
Aha.
So when I went there, I met this guy, this producer anaitwa Robin, and I told him, actually hiyo Sifa za Moyo Wangu ukisikiza iko na two copies. Kuna ile copy ya kwanza nilifanya and I felt like, no, I cannot just give this to my God. I believe he deserves best from me. So I had this option of redoing the song, ndo nikaenda Kisumu. Actually just googled best studios around, nikakutana na hii moja inaitwa Artbeat. It's in Kisumu. So when I went there, I told the guy, I have come, I redo this song. So he was like, why? And I was like, I just need to record this song. And he was like, wewe ni msichana na unataka, uko sure unataka kuingia kwa hii industry? I was like, yes, I'm more serious, I want to do this. Akaniambia hii industry iko na inaitwaje, competition mingi sana na usipochunga like hauta make. And I was like, you know what, Robin, I'll make it. So I can say okay, I cannot say it's like ni challenge, but he gave me a challenge on its own. Like alini challenge akiniambia this industry is very hard na usipocheza, no, as in usipochunga, like you won't make it. So I took that one as a challenge to me, and I said I want to kumprove wrong, like sisi wanawake pia we can make it. So I took that one as a challenge and I'm working on it to be the best.
Aha.
Yeah.
Labda kuna mtu ashai kutumia vibaya katika industry?
No, actually
Ushaikumbana labda unakwenda studio unakutana na DJ, unakutana na presenter, labda andisha vitu ambavyo labda si vya kuitisha.
hapo sijakumbana nazo bado, but I think I'm a prayer warrior.
Hujakumbana navyo, hujakumbana na wale mashetani ambao. Aha. Aha.
I'm a woman who goes on knees like before I do anything, and you know hakuna kitu mzuri kama being prayerful.
Aha. Aha. True.
So I think hizo maombi zenye mi huomba ndo hunifanya like I'm able to maybe overcome ama hizi vitu zingine zisinikote juu I'm always on my knees.
Aha. Pale kanisani unacheza role gani au unacheza katika nafasi gani unapokuwa kanisani?
Okay, kwa church I'm amongst the, si mimi si leader, but I'm a praise and worshipper, but the position I take in church, I'm the church secretary.
Aha.
Yeah.
Wow, namwita Faith Blessing. She is one of the amazing dada ambaye anafanya vizuri zaidi. Umesikiza hadithi zake. Je, labda wazazi walichukulia vipi swala lako wakati walisikia unaimba au jamii ilichukulia vipi kama mtoto wa kike muda unaingia katika industry?
Okay, first of it all, the person who knew naweza imba ni my late father. Actually, my father alipass. So he was like, okay, my daughter, you're doing well. Akaniambia, I'll connect you to somebody who will help you. But by, I don't know, say good or bad luck, I'll have to pass before I even start singing. Actually, he died in 2019, na mi nimeingia industry 2021. So my mother ndo amekuwa, and honestly she's been of a great support to me. Namwambianga, unajua nilisoma but haonangi nikitafuta kazi, so she's like, why? Nikamwambia, mama, mimi acha tu nikwambie ukweli, like I can tell you this for free. Hakuna, mimi najua hii nation, the nations in the whole world itanisikia because of what God gave me, the gifting that I have ambayo ni kuimba. Haitanijua juu hiyo sijui nimefanya economics and statistics, the world will never hear of me because of that. So and I thank God she's been of great support to me, together with a brother to my dad ambaye he's just like a dad to me. Wamekuwa wakini support and they're always willing and always ready to support me. Yeah.
Una nyimbo ngapi labda tangia uingie katika sanaa? Umesema umeingia mwaka 2020, 20, naamini kwamba 21, labda tangia mwaka ni mwaka moja, sio?
Na moja. Yeah.
Labda una magoma mangapi na kitu ambacho labda unakipangia, labda una album pia unapanga kuiachia?
Yeah. Yeah. Niko sahii niko na nyimbo 4, but zenye nimesha release ni 2. Hizo ziko everywhere on Spotify, Shazam, Amazon, hizo nishazi distribute, like ziko on air kila mahali. Mtu yote mwenye ako kila mahali anaweza sikiza. But I have the one actually yenye nimeingia nayo reggae. I just did it, I think hata one week ijaisha. Kuna studio ilikuwa inarekodiwa inafunguliwa home, so I was given that platform kurekodi hizo song za kumarket hiyo studio. So I did that song inaitwa I Love You, and I have another one, an Afrobeat inaitwa Neema. The two sijazi release bado juu bado I feel like hazijakuwa ready kukuwa released.
Aha.
So in total I have 4, but 2 are released.
Aha. Nataka unitembeze Busia County hadi kwenu.
Yeah.
Tunapotoka Bungoma mjini nifike Busia, kutoka Busia mjini kufika kwenu. Nataka watu wajue kwamba huu ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa kike ambaye anafanya vizuri tokea pale Busia mashinani. Labda jaribu kutuelekeza napita vijiji vingapi ama napita miji mingapi kabla nifike kwenu.
Okay, if you, kama uko tuassume ushatoka Bungoma ufika Busia, right? Ukiwa Busia town, I think the Kisumu Kampala Road. I think hiyo ndio the main road, Kisumu Kampala Road. So unakuja kama mwenye unaenda Kisumu. Ukifika unapita Ukitoka Busia town unafika Mundika, unatoka Mundika unakuja Matayos, then ukiwa Matayos kuna pahali inaitwa Bumala. So Bumala iko between Busia town na Kisumu. So ukiwa Bumala unakuja na njia inaenda Sio Port, mahali kuna Port Victoria, and before ufike Port Victoria, you will in Funyula. I think I'm not good at giving directions.
Wazungumzie watu, wasalimu watu wa nyumbani kutumia lugha ya nyumbani. Una paniki, mbona una paniki dadangu I say?
Oh my God, ati nisalimie watu nyumbani na click gani?
Say hi kutumia lugha ya nyumbani I say. Najua wazazi wanakutazama, aha, mashabiki wako pia wanakutazama, najua pia naamini kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao pia wanakutazama leo kwenye TV.
So yeah, kwa my language sahi ni afternoon ama?
Aha. Ni evening kwanza sasa hivi.
Yes. Oh, siadeta mwesi.
Aha.
Moriova la muda esevananga Fay Blessing, rero njichire hu TV Magharibi, ku it's not easy, it's not easy.
Mbona vijana wa kileo hawajui lugha ya nyumbani? Kwa nini?
Hapa
Haswa kipi kinafanya kitu kipi ambacho kinakunyima raha ya kuzungumza lugha ya nyumbani labda?
si tina, kuna kile kinaninyima raha ni venye that language is not easy, by the way.
Ah. Ah.
Kama kuna lugha ngumu hii dunia ni Kisami, Kiluhya. Anybody can tell you that.
Ah.
Hiyo lugha si rahisi, and being that iko very wide, kuijua ni very hard.
Aha. Aha.
And by the way, I'm a proud Luhya, so siwezi sema ati na jinini.
Aha. Aha.
Yeah.
Wow. Faith Blessing. Watu wakupate vipi?
Yes.
Labda kuna mtu ambaye anahitaji nyimbo zako, kuna mtu ambaye anakuhitaji labda uende show mahali kama msanii, wakupate vipi?
Yeah, so Fay Blessings are my names in all my social media platforms. That is on Twitter, Instagram, Facebook, zote. You will get me as Fay Blessings, or you can also send me an email at anyangofaith98@gmail.com. I'll be available. I'm available on Spotify. You can follow me. We converse on Amazon.
Aha.
I'm also there as Fay Blessings.
Aha.
Yeah.
Una uongozi ambao pia labda unakusimamia, una watu ambao labda wako behind ambao wanakupush ufike level ambazo upo leo.
Yeah. Yeah, and actually, this is so amazing. Nimekuanga na dream ya kufanya vitu mingi sana, and kila mtu, like, hakuna mahali hufika kama hauna wale watu wamekushika mkono. So all along I've been just me and my parents, but I thank God, before the end of last year, that is 2021, I want to say a big thank you to Judge Jamal wherever he is. Aki, may God bless that amazing soul. Through him, actually hata hapo ndo nilikutana na Mcee Reagan last year on 29th. I remember Booster Awards. I went there. Nilikuanga sijai participate kwa hiyo Booster Awards, by the way. So I just said, "Ah, let me try." And I was nominated as the Gospel Artist of the Year. So watu wakanivotia, and by God's grace I won the award as the Gospel Artist of the Year. So hiyo siku hapo ndani ya hiyo siku ya hiyo award, they were just people around there. So you see, I always say any platform you're given as an artist, just take it with all seriousness. So it was during that award that I performed my song Sifa za Moyo Wangu, and then these guys saw potentials in me. From hapo hivo ndo nikapata manager. He said that he'll be managing all my events. He wants to invest in me because ameona niko na potentials. A big thank you to Judge Jamal. A big thank you to my manager Joe Halende. And a big thank you to Judge Jose. Those are people when I can say right now, those people are just pushing me. Wananiambia, "Faith, mbele iko sawa. Don't give up, don't give in, just keep chasing." Hivyo tu, those are the guys who are behind my success right now.
Wow. Kauli moja nzuri zaidi kwamba usije ukaunderrate any platform. Na nakumbuka kauli hiyo niliacha siku hiyo ya tarehe 29 ambapo nilialikwa na rafiki zangu Jose Jamal na Joe Kalenda. For any artist, kwa msanii au yote ambaye ana kipaji, usije uka underrate, usije ukadharau nafasi yote maisha. You never know pale ndani kuna nani. Mungu atuma watu wenye baraka kupitia wao. Faith Blessing alikutana na viongozi ambao kwa sasa wanamsaidia kama kijana pale kitaa. Labda unahisi industry ya magharibi mwa Kenya inakwenda vizuri ama kuna donge ama kuna kishimo ambacho kinahinda wasanii kutoka?
Okay, kenye naweza sema ni like magharibi mwa Kenya huku Western, kenye ilikuwa inafanya wasanii wengi like hatusikiki, unapata Hakuna studios, like unaona, alafu unapata talanta ziko, lakini hao vijana hawana wale watu wa kuwashika mkono. Unaenda studio unaambiwa maybe audio, like for example mimi audio zangu ni 7K. Ukiweka guitars of which ni 1500 unapata ni 8500. Ukiweka kutravel juu nimewambia songs zangu nimekuwa nikizido from Kisumu. Ukiweka distance ya kutoka Busia hadi Kisumu unapata you've spent around 10,000. 10,000 hauna ile uwezo wa kupata hiyo pesa. So you see, like tulikuwa tukisuffer si wase wa Western studio. Hiyo ilikuwa a very big challenge. Alafu hakuna ule mtu wa kuku encourage kuambia, yeah, because people wana believe bado education is everything. Watu waone kama talanta inaweza kufikisha mahali. So unapata umeanza mtu anakudiscourage.
Aha.
Yeah.
Do you think kwamba kuna baadhi ya vijana ambao pia wana kidudu cha kiburi kwamba unapata kwamba most role models ama watu ambao wana nia kusaidia wanapokaribia wasanii wana kiburi ambacho siku nyingi hawaambiliki, kwamba wengi wa madogo ambao wanakuja kwenye mchezo hawaambiliki? Ni kweli kwamba kidudu cha kiburi ndo chanzo cha wasaidizi ama wale watu ambao wana nia ya kusaidia wasanii wanacheza mbali?
Okay, I think yes, kuna hiyo aspect ya kiburi, but I think kitu kubwa sana hapa hivi yenye nafanya naona watu wanaogopa kusaidia, unapata ule mtu unataka kusaidia, lack of seriousness in a person, you see. Ndo mtu akuje akusaidie, lazima akuwe ameona ile seriousness na kujituma, like you umejituma wewe mwenyewe, but ile kiburi sijaona sana. And then another challenge ni unaona mtu anataka kukusaidia, alafu inafika mahali unasema, oh, sijui nimejisaidia mimi mwenyewe, like as in unaanza kubrag, unasema it's my own efforts. So unaona mtu anaogopa kukusaidia juu they have learned from previous experiences, like umesaidia mtu na mtu anasema, oh, it's my own effort, oh, kunisaidia, oh. So vitu kama hizo zinafanya watu hawataki kuinvest ama kusaidia mtu. Yeah.
Wow, amazing. So Faye, nataka nikuulize swali la kizushi sana. Tabia gani ambayo siku nyingi umetamani kuacha kama msanii mbaya, au tabia gani mbovu ambayo ushaitamani kuiacha kama msanii? Nataka uiache kwenye show leo.
Oh my God. Tabia nimewahi tamani kuacha kama msanii? Let me acha nifikirie. Hiyo swali sikuwa nimeexpect honestly. Sidhani niko nayo.
Come on.
Kama ndo nafikiria.
Come on, come on. Hey, njoo. Kale katabia ambako siku nyingi umetamani ukaache yani kama msanii. Ushawahi kula fea? Ama kanisani hamli fea, mnakula sadaka?
Ai, kukula fare unajua hiyo.
Funguka, kiti ni cha moto ambacho kinawachoma na tufichi, sio?
Honestly, kukula fare, hiyo ni mae kula.
Atuambie sio kupe.
Fare.
For the first time amekubali, amekula.
Mi sidanganyangi by the way, I'm always true. Like fare ni mae.
Ah, ilikuwa pesa ngapi labda, pesa ngapi?
Actually now hiyo swali sasa naongeaza nayo. Whatever driven me to eat that fare, ama acha ni direct translate ku eat that fare. Ni juu huwezi nitumia fare, like unafaa ukinitumia fare unitumie fare yenye inanileta, inanirudisha na ya lunch. Like ujue umetuma fare but hiyo fare inafika imenileta, imenirudisha na iko na lunch. Haijalishi nakuja kukula kwako ama hapana. So ukinitumia 300 na unataka nikuje Busia. Sorry. But that's the truth. Hiyo ndio kitu tunatakanga ukituma fare, utume fare.
Boy child. Kupe, zungumza naye.
Yeah, utume.
Kwa niaba ya maboychild wote, rest in peace.
Napenda sana, so umekula fea 300.
Yeah, hiyo siwezi.
Huyu ni mtu wa kiume alijinyima sana. Yupo pale foreman anamwambia unafanya mchezo. Akatuma fea ukala.
Alafu pia hizo mapresha umetumia msee fare saa hii, hata hujangoja ambaye ushaanza, oh umefika wapi, oh umefika wapi, oh sijui nini. Unaboeka tu and then you say ah to hell, na unakula hiyo fare. Na by the way hata haitunoneshangi.
Kupe, kauli yako ya mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama live kwenye TV Magharibi, tuache hayo ya fea, sio? Labda kauli yako ya mwisho kwa watu ambao wanakutazama kwenye TV, alafu ache kazi yako mbichi mpya ambayo unakwenda kuizindua leo kwenye show.
Yeah. Wow. So first of all I want to say thank you, asante sana kwa TV Magharibi, Moso Reagan, MC Reagan na my manager ndo mmefanya nikakuwa hapa hivi. And to everyone who is watching me out there, especially the youths, nataka kuambia nothing is impossible. As long as umejituma we mwenyewe, as long as you know purpose yako kwa life na ukuwe self-driven, hakuna kila haiwezekani. As youths we should be outgoing na always tukue yearning, like you are yearning for that place you wanna be.
Na kama artists, my fellow artists, by the way, kwa industry si rahisi, but you just keep on trying. Utapata critics, utapata nini, unapeleka song yako mahali. Sana sana ma DJ, lakini sitaki kuongea kuhusu DJ Kupe. Mnajua kenye mnatufanyia. Saa zingine umepeleka song yako wanaimba sijui unaimba maembe. Usiwahi give up. Hiyo maembe unaweza toka uimbe maembe na ukakuwa something. Usiwahi to give up, by the way.
Na ikaiva, sio?
Yeah.
So nakupea muda wa kazi yako. Hii hapa Kupe. Faith Blessing amekula fair, akapewa pressure, atupe pressure kwenye madude, sio?
Sasa moyo.
Icheki anapoachia ngoma yake tamu, amazing zaidi.
Thank you. Help me sing sifa za moyo wangu.
Wacha nisimulie habari zake alivyotenda maishani mwangu. Wacha niwaeleze alivyonitendea, maana ninaamini atakutendea. Nilikuwa nimeshushika sana, wanadamu wakasema siwezi kitu, hata marafiki wangu wote walijitenga, sababu mimi ni mzigo kwao. Wote nilowaamini mimi walinikana, nikabaki sina tumaini. Nilipoita jina lake Bwana alisikia na kunijibu kwa wakati wake. Leo nina furaha mimi, nitaimba Help me sing sifa za moyo wangu, sifa za moyo wangu wewe, moyo wangu, sifa za moyo wangu ni zako Bwana, sifa za moyo wangu zote, moyo wangu,
Sifa za moyo wangu ni zako Bwana.
Oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh. Listen. Kumbuka mama yule Hana, kwa muda mwingi aliteseka akiwa tasa, hata yule mke mwenza wake alimcheka na kumuita kwa majina duni, lakini kwa wakati wake Mungu mama Hana libarikiwa na kupata mtoto. Hii yaweza kuwa ndiyo hali yako leo. Umejaribu, imeshindikana, hata hali yako ya afya madaktari wametangaza haiwezekani. Ninayo habari njema kwako, kunaye Mungu afunguae tumbo za tasa, tena kunaye daktari ambaye yupo zaidi yao
madaktari.
Wewe mtumaini Mungu kwa wakati wake
atakutendea utabarikiwa
kweli, we na sifa za moyo wako wewe, moyo wako, sifa za moyo wako mkabidhi Bwana, sifa za moyo wangu wewe,
moyo wangu,
sifa za moyo wangu ni zako Bwana, sifa za moyo wangu zote,
moyo wangu, sifa za moyo wangu ni zako Bwana.
Hey, hey. Oh, nakupa Bwana,
naimba sifa yawe,
sifa za moyo wangu wewe,
moyo wangu, sifa za moyo wangu ni zako Bwana.
Mavumbini umenitoka nikilisha na wafalme yawe,
Moyo wangu, sifa za moyo wangu ni zako Bwana.
Wow, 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 kizazi sana, inakuwa ni hatari.
Oh, ni zako Bwana.
Huyu ni dada ambaye ameachia kauli kibao zaidi, muita Faith Blessings. She's one of the best artists ambaye anafanya fresh tokea Busia County. Alitupiga maelezo kwamba tokea Busia pale Kitale, ni msanii mwenye kipaji. Hapa ndo nyumbani Mwabureni kama siku zote za Jumamosi kuanzia saa 8 hadi saa 11 za jioni. Hatari sana. Niite Mcee Reagan Dosi wa MIC nikiwa na mkali wa Santur VDJ Kupe ambaye anaachia vitu hatari. Zidi kutuma ujumbe kupitia fan page ya TV Magharibi. Je, unatazama show ukiwa maeneo gani? Show inakubambia wapi? Una watch show ukiwa sehemu gani? Kijiji kipi mwanangu? Tunapiga bila kubakishaga. Na pale mwanzo nilikwambia na hadithi kibao za kistar. Baadhi ya hadithi ambazo nakwenda kuziacheni kuhusiana na ustar ambaye wengi waliuliza alikwenda wapi, na muita LJ Masai. Stand before LJ Masai na kwenda kuachia majibu kibao. Na pale later pia nina hadithi za msanii tokea Uganda. Unapoingia Uganda kuna madada ambao wanafanya vizuri zaidi tokea pande hizo. Huyu ni dada ambaye amezama kwenye mihadarati na state yake kumba zaidi pale Kitale ni.